Basi ikiwa ni Alhamisi kama ilivyo ada, tunakuletea burudani na hii leo tunamwangazia mwanamuziki Erica Lulakwa mwenye asili ya Kitanzania na mkazi wa San Francisco, California hapa Marekani. Na hivi karibuni Erica ameangusha wimbo wake mpya kwa jina la Chereko. Mkamiti Kibayasi anayo taarifa kamili.
Ni kitu gani kinachotufanya mimi na wewe tuwe mbali? Ni daraja gani lisilopitika? Nieleze nipae angani.
Mwaka 2011 wimbo wa Close to You ulimpa chati za juu kabisa na kumtambulisha pande zote za Afrika Mashariki. Erica Lulakwa, Mtanzania, mwana diaspora na mkazi wa San Francisco, hivi karibuni alishangaza mashabiki wake kwa kuja na staili tofauti kwenye wimbo wake mpya wa Chereko.
Chereko imepokelewa vizuri sana na nia yangu kubwa ilikuwa kwamba mtu yote atakayesikia Chereko basi aweze kuipenda na akaweze kuicheza na kuisikiliza na kushare na marafiki zake na familia na watu wengine. Lakini kwa mpaka sasa hivi kwa kweli sijapata mrejesho hasi. Mpaka sasa hivi nimepata watu, kila mtu ambaye ameisikia kwa kweli ameipenda, na mimi siangalii mafanikio katika kusema kwamba labda ni namba kubwa watu wame stream au wamesikiliza huko YouTube na sehemu nyinginezo. Kitu ambacho naangalia ni kwamba katika mirejesho ambayo naipata kwa kupitia comments ni kila mtu anasema Erica umefanya kitu kubwa, Erica umefanya kitu kizuri hivi hivi. Kwa hiyo hiyo inanipa hamasa. Kwa hiyo imepokelewa vizuri.
Si rahisi kukusahau we, ni rahisi kusahau vingine. Naangalia picha.
Mama wa mtoto mmoja na mwanamuziki aliye na digrii ya muziki kutoka chuo cha Marin mjini San Francisco, Erica anasema muziki wa Tanzania unapitia changamoto nyingi sana, ikiwemo moja kubwa ya kutojulikana ni staili gani haswa ya muziki inayowakilisha nchi.
Hatuna mziki ule ambao unajulikana kwa ajili kwamba huu hapa sasa, huu ndo mziki wenyewe sasa halisia wa Tanzania ambao ndo watu wanaofahamu. Mpaka sasa hivi unakuta kwamba kila mwanamuziki anadonoa huku huku hivi kule vile ile ili anatengeneza, na hivyo watu wanasema kwamba wanatangaza mziki wa Tanzania. Mimi ninachoona kwa sasa hivi tunatangaza Kiswahili, ila kwa mziki ule ambao tunaofanya sawa, unasikika kwa watu na umepenya sehemu nyingi sana na watu wanaocheza, lakini sio kwamba ni mziki asilia wa Tanzania. Kwa hiyo bado ni changamoto mojawapo.
Nafasi ya mwanamke katika muziki wa Tanzania imekuwa ni gumzo la muda mrefu, haswa kutokana na mwanamuziki Vanessa Mdee kuelezea mambo mengi aliyopitia akiwa katika tasnia hiyo nchini Tanzania katika podcast yake siku za nyuma. Lakini Erica anasemaje kuhusu hilo?
Wanadada wanamuziki wasije kwa papara kwenye industry ya mziki. Mtu akija kwa papara, kwa kweli ndio hivyo wanasema kwamba yani anaweza yani asikae kwa muda mrefu, atakuja tu ataona mambo haya si ndivyo sivyo, na zile changamoto ambazo atakutana nazo kama atakuwa hayuko vizuri kifedha, basi ataona tu kwamba hii game sio, hii sio kitu sahihi kwa mwanamke kufanya.
Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington DC.
Safi safi sana, ngoma safi kabisa hiyo, kuonyesha kwamba wasanii wa Bongo wamepenya mpaka huku diaspora na muziki unaendelea. Asante sana Mkamiti Kibayasi